Sasa hawa nitawapunish.
Tumekula kitu kizuri. Ah, tupanishiwe kwa nini?
Kitu kizuri gani ulikula?
Tumekula vitu mzuri. Kwanza Pamela alikuwa anafanya kazi mzuri sana kuwashika. Pamela unajua kuwashika sana. Ah, huyu anafanya kazi mzuri. Sasa hapa penye tumefika. Hapa penye tumefika inafaa tufungue hata kama ni kashule.
Ya
Ya
Waletane wengine pia.
Shule ya?
Ya Umalaya, itwe Umalaya Secondary School. Hawa sana wako sawa.
Sasa malaya ni nani? Malaya ni nani hapa?
Mko sawa.
Hello guys, Mazwala Cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kwa tunafaa, mjua kwa tunafanya guys, unajua daktari amefanya kazi yake manze na watu wamefika hapa hivi, unaelewa? So hawajui hata venye wamekuja, but sasa wamekuja, unaelewa? Yeah. Ukoaje kwanza Paul?
Niko salama.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Ayo, ukoaje Zai?
Niko poa sana. Yeah.
Ukoaje Rona?
Niko poa.
Uko salama?
Kabisa.
Na uko salama?
Niko salama.
Haya basi. Poa. So kuna mambo inaendelea kidogo, ndio maana tumewaleta hapa hivi mtuambie ukweli kenye inaendelea. Sawa? Ya, so nataka muongee na daktari, kuna maswali nataka kuwauliza. Na before that nataka nikuulize mzae, ulikuwa wapi na hawa wasichana? Kuna kitu muhimu wafanyia?
Kunayo.
Kunayo?
Ndio.
Haya. Kuna kitu muhimu fanyia hawa wasichana?
Yeah.
Haya. Madhi, unajua kuna kitu yenye hawa wawili washaifanyia wasichana? Unajua? Na wewe unajua?
Eh.
So nani, mbona mlifanya hivyo?
Okay, mimi ndio manake nifike mpaka nichukue hao wasichana nilale nao. Kulingana ile pressure niko nayo na vile daktari alikuwa ametupatia command mingi, ilibidi pia sisi na tuangalie vile tunaweza jikinga. So ilikuwa lazima nilale nao wasichana ndio niweze kusaidika upande wangu.
Hata adabu huna.
Yeah.
Hata adabu.
Sawa. So, wacha muongee na daktari. Mtamujibu venye hizo vitu unaniambia utamjibu.
Sawa sawa. So habari ya mzee?
Nzuri.
Uko salama?
Uko salama.
Ukikumbuka katika kikao cha mwisho ambacho tulikuwa nacho, unaweza kumbuka mambo ambayo tulikuwa tumeidiana na wewe?
Yeah, nakumbuka. But daktari, unajua sasa mimi niko sawa. Na kama nikabiliana na wewe niko sawa. Ninajua mambo yangu iko sawa, hakuna kitu kinaweza fanyika. Yeah.
Okay.
Nishaenda mahali na niko settle.
So tuliongea mtoto wangu, ukikumbuka katika kikao cha mwisho tuliongea na mzee vizuri mpaka nakumbuka akipiga magoti. Nakumbuka akipiga magoti akiniambia, daktari, mimi naenda kutayarisha kila kitu, alafu hata haitahitaji mkutano yenye itafuata haitafika, mimi utapigiwa simu kwamba mimi nimepeana stakabadhi zote za nini za gari. Lakini sasa jambo ambalo napata baadaye ninaona sasa hii mambo ya rape case ambayo imetokea na hii yote imetokea kwa sababu ya watu wameenda kwa ushirikina, ili mimi chochote ambacho nitafanya kisiwashike. Sawa sawa. Alafu pia kitu yenye iliyofanya tena ikawasukuma ni mambo na tamaa, kwa sababu chochote ambacho amekuwa akifanya hapa ni ili mahali wabakie. Sawa sawa. Chochote ambacho amekuwa akifanya ili mahali ibaki. Hii kesi kama ni wewe uachane nayo. Pia uboeke nayo useme hata mimi mkipiga simu hata msinisishike. Sawa sawa. Charles na yeye labda afunge hata safari ya kurudi mahali alikuwa aende, aachane na kila kitu ambacho ametafuta. Hiyo ndio imewafikisha hapa. Lakini sasa ni kweli ni kwamba niko hapa na hakuna mahali tumeenda. Kijana yangu chochote ambacho mmefanya ili achane hii kesi yako hapo, unaona bado tunafuatilia. Hata najua kwa akili zenu kuna mambo sasa inakimbia, unajiuliza maswali mengi kabisa. Sawa sawa. So mimi niko hapa na kesi ni kama ndiyo imeanza. Sawa sawa. Chochote ambacho mkuu mmepanga labda tuachane nayo, kila kitu iko mahali ilikuwa, na si mahali ilikuwa tu, mmeongeza matatizo, mmeongeza shida, kwa sababu mmeona mpaka mmeingiza, kuna vitu ambazo mmefanya ambazo si vizuri. Kuna vitu ambazo mmefanya ambazo si vizuri. So kesi tuko hapo na tunaendelea. Sawa sawa.
Daktari, kuja ukae hapa hivi ndio sasa tuongee na wao vizuri, si ndio?
Yes.
So mbona mnakuwa mnafanya vitu kama hizo?
Sisi tuko sawa, sisi
Hii maneno inaletwa hapa, hii ni maneno ya uongo mtupu, hakuna ukweli hata moja. Sisi sasa hii tumejiprepare, tumejipanga. Hakuna tena kutumiwa tena, tunakuja kwa mambo zingine.
So, wasichana wako repiwa?
Hao wasichana hawakurepiwa.
Hata kama walirepiwa kwani iko nini?
So walikuwa wanaenjoy.
Hasara ni ya nani?
So walienjoy.
Hata kama hata sisi tumejipanga kivyetu.
Hasara ni ya nani?
Hakuna ati mambo na nini, hata sisi tumejipanga hizo vitu haturudishi.
Yaani tena sasa hivi mnaongea hivi.
Tunajielewa.
Hata ile gari
Sasa hamwezi
Kama wazazi wetu mnaongea
Daktari anasema ati kesi imeanza. Kesi gani ndio imeanza? Daktari hautatuweza bwana. Tuko sawa.
Imagine ni wazazi. Hao wote hapa ni wazazi wanaongea hivyo. Hamsikii hata aibu venye mlikuwa mnafanya, venye mlikuwa mnatushika, hamsikii hata aibu. Venye mlitufanyia nyewe wawili, hamsikii hata aibu. Hamsikii hata aibu hivi kidogo.
Tushamaliza kesi. Daktari wetu alikuwa mzuri na alitusaidia. Na unajua sisi hata huyu daktari hakuna cha atatusaidia nayo. Sisi kama ni mali ya Charles, kila kitu Charles sasa hata yeye afunge virago aende. Sisi tushatajirika na mali yake.
Hawa hawakuumia. Kwanza wewe ulikuwa unasikia vizuri mpaka na lamba ulimi. Ulikuwa unalamba ulimi kwa nini? Si ulikuwa unasikia vizuri?
Sasa unataka kusema tulikuwa tunasikia vizuri mkitulia.
Si ulikuwa unasikia vizuri ukilamba ulimi.
Nani anasikianga vizuri akirepiwa?
Mbona ulikuwa unalamba ulimi?
Nani mimi?
Si unalamba ulimi.
Wewe nikichoka na kutumia Nani mimi?
Na si ulikuwa unasikia utamu? Ulikuwa unalambia nini?
Nilikuwa nasikia utamu mama, nilikuwa nalia. Kwanza nyinyi hamkumbuki vile mlikuwa mnatushikilia nyinyi.
Mbona hukulia?
Tulilia, unasema je hatukulia? Tulikuwa tunalia, wewe kutoka tukilia.
Juu ya furaha.
Ati juu ya furaha, mtu amelia juu ya furaha.
Ukisikia vizuri unalia.
Mpaka mnatutishia tusipige nduru alafu mnasema ati ni juu ya furaha.
Sawa. Sasa mlikuwa mnashika hao wasichana wao wazee wawili wakilala na wao.
Si ndio kabisa.
Hata madhe pia unaitikia tu. Hata wewe pia madhe unaitikia.
Hata wewe mambo unashinda ukifuata fuata hapa, uone ni kudanganywa unadanganywa.
Nadanganywa je, na mimi nataka mali yangu.
Sisi tumejipanga, tunajua ni kudanganywa unadanganywa.
Hakuna mali utapata. Kila kitu sasa imerudi, kila kitu inarudi kwangu mimi, hata hiyo boma ni yangu mimi, nataka kurudi huko.
Yaani mzee unasahau kila kitu venye inaendelea.
Ya, sasa tumesaidika sisi.
Tuonyeshe kwenye
Huyu daktari hawezi kusaidia.
Daktari alidanganywa, huyo alichochwa.
So reason ya kufanya hizo vitu hao warepu ni nini? Hao warepu hao wasichana wawili.
Ndio vitu ziremain kwetu.
So zime remain.
Zike Tuko na vitu document zote.
Mko nayo? Kwa hivyo hamjarudisha?
Haturudishi.
So hamwezi rudisha.
Hatuwezi rudisha.
Hizo ni zetu. Tunarudishia nani?
Tumia sisi kama sacrifice sasa.
Wataona tu saa hizi daktari ako hapa.
Wataona, watajua wajui. Watajua wajui waone.
Mimi nimefurahia.
Umefurahia nini?
Kama hii ndio inaweza kuwa ati ndio kazi ya daktari tunasikia vizuri hivyo. Iendelee hivyo. Afadhali iwe hivyo.
Nyinyi ni watoto, hakuna kitu mnajua. Nyinyi hamuelewi kitu.
Hata huruma hamna.
Hakuna huruma ya nini na nyinyi
Ati huyu ndiye anataka arudishiwe mali yake. Mali ni mimi niko nayo, hata gari sasa sikurudishi. Boma ni yangu.
Yaani mzee umesahau ukipigia daktari magoti ile siku.
Ah, daktari hakuna mimi nimesaidika kwenye nimeenda nimesaidika.
Mara ngapi ukisema umesaidika?
Tulimpanga tukamuonyesha.
Tuliuliwa na daktari. Tuliuliwa na daktari. Hatukuuliwa.
Hatukuuliwa.
Ni mara ngapi mkisema mmejipanga? Ni mara ngapi?
Raundi utaona hakuna kitu tunarudisha.
Na mbona mlikuwa mnasema eti Charles anafaa lala na nyinyi wawili? Nani alikwambia hivyo?
Si huyu ndiye aliniambia wakati alikuja na Paul. Wakaniambia ati watarudi wanichukue pia nilale.
Unajua sasa ile sisi ndio vile tulisaidika, tulikuwa tunataka huyu pia achukuliwe. Lazima lale na hawa.
Sasa huyo mtu mwenye mulienda kwake ndiye aliwaambia hizo vitu.
Alituambia tunahitaji Charles pia. Na Charles lazima tumkujie. Hapa anadanganywa, hapa hakuna kitu anasaidika. Hakuna.
Mara hii hamtanipata.
Daktari unasema unaona kiburi iko bado.
Wako na kiburi hawa. Na ni wazazi wetu.
Ili na wao once and for all warudishe kila kitu na uwekea hao wengine kinga sasa.
Sasa unajua wakati mtoto anaongea mambo ambayo hawezi jielewa. Ukisema ubishane nayo ama wakati mwendazimu anaongea alafu uanze kupishana mwendazimu, unajua ukiwa kwa barabara watadhani pia wewe ni mwendazimu. Sasa ndio unaona maana nimenyamaza tu.
Hatutishiki leo.
Hata ukiongea nini.
Hata sisi tumekuja kama tumejipanga.
Hata sisi tutakupanga hata wewe.
Tulitoka tumepangwa vizuri. Na wewe tutakuonyesha.
Kama hata wana heshima kwa daktari. Daktari ni mzee wenyu na mnaongea venye mnataka. Mnaongea tu venye mnataka na daktari ni mzee wenyu, si mko na heshima.
Nyinyi hakuna kusaidika, mtasaidika. Msiporudi kwangu ndio msaidike. Huko kwenye mlienda kwa Charles nimepotea hiyo mali ya Charles yote narudi Mali ya Charles yote narudi kwangu.
mpaka kwa mama yenu.
Sasa mkitaka msaidike lazima mrudi kwangu, tuendelee kulala na nyinyi ndio msaidike.
Daktari, sasa hii kiburi unanisaidiaje nayo?
Unajua, wacha kwanza niongee nao. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinawachanganya. Unajua ukienda mahali jina peke yake inaweza fanya labda waamini kitu ambacho hakuna. Unajua alienda kwa mtu ambaye anajiita sijui fulani kutoka Kitui. Sasa hiyo jina peke yake wanaona wamefika, wanaona sasa dunia yote ni yao, wanaona wanaweza fanya chochote. Sawa sawa, ndio unaona wanaongea na hiyo kiburi ambayo haujawahi ona. Lakini sasa ni uzuri ni kwamba najua Mambo yao yote naelewa. Hata naweza waambia ni pesa ngapi mmeacha huko. Naweza waambia ni nini na nini ambacho mliambiwa. Na mngekuwa watu ambao mnatumia akili, kwa sababu mlikuwa mmeambiwa baada ya siku sijui mmeambiwa siku baada ya 24 hours hata nani atakuwa ametoroka Charles.
Masaa bado inahesabika.
Sasa hapo si ndio mngejua kama mganga wenu anafanya kazi. Sasa hizi ndio hii niko.
Haiwezi tuangusha.
Na mbona niko? Mbona niko?
Na wewe
Masaa mawili utaona.
Masaa mawili kwani haijawahi isha mpaka leo?
Unajua hata mimi nilikuwa nafikiria hii Burukenga haitakuja hapa. Nashangaa kwa nini ama tumechezwa?
Hatujachezwa, mali ni yetu.
Wewe Paul, uone hiyo mpango venye iko sawa.
Kila kitu.
Kulingana vile naona tuliambiwa inafaa huyu awe ameenda haraka, lakini kulingana vile naona amekaa hapa. Hata mimi nimeanza kuwa na wasiwasi.
Lakini huyu mpaka ataenda bado masaa, bado masaa.
Nani alikupeleka huko kwa hao watu? Ni ama ni hao wawili walikupeleka?
Hawa mabroka hawa. Si hawa mabroka.
Unaita mabroka na ndo walikuwa wanakushikia. Ndo uliwanyanyasa na sisi. Ndo walikuwa ulikuwa unanyanyasa pamoja na sisi, unawageuka unawaita mabroka.
Singewafanyia hivyo, mngekaa karibu na mimi. Si unaona bado mnanipenda tu.
Sasa ona yeye. Ona huyu pia.
Shida yako ni kujichanganya.
Wewe na wewe.
Ujielewangi.
Wewe fikirianga vizuri. Wewe ni wetu.
Wanakushikia ukilala na hawa. Sema tu kweli mzae. Walikuwa wanakushikia.
Walikuwa wanashikia hawa.
Alafu ukipangwa tena sikia maneno yako.
Sawa, so daktari.
So wacha niongee nayo mara ya mwisho. So naona nimepata maelezo yenu.
Ukiongea na sisi mara ya mwisho. Kila saa unasema mara ya mwisho.
Ngoja tu mtaona basi.
Amechanganyikiwa.
Sawa, wacha mimi nisikie hii kiburi yenu, daktari ananiambia nini.
Sisi tunajua yetu.
Nyinyi mlijua mtakuja hapa, mlijua mtafika hapa.
Tunajua yetu.
Huyu daktari aliwapea command.
Wewe kwanza wewe unaenda na
Sisi alitupea command. Alitupea command.
Command huyu basi awatumie pesa. Kama aliwapea
command. Mimi nataka nda command huyu apotee hapa.
Mcommand apotee.
Lakini
sina ngoja.
Command Ulipewa command.
Ama nafikiri mimi nakuogopa.
Tuna support.
Na ngoja.
Command. Command basi. Command apotee.
Vile alituonesha.
Si ndio?
Vile alituonesha.
Ona sasa ameanza Unaona anajisahau.
Si atatoka mbio huyu.
Si mimi ndio huyu nimesimama hapa.
Mkomandi aende basi.
Muonyeshe.
Unajua kwenye tuko.
Nimefanya nini? Si ndio hii nika hapa.
Hakuna kitu imehappen.
Hajajielewa.
Wewe kwani tulienda wapi?
Wewe iko sawa bado shikilia hapo.
Kwa hivyo daktari, mimi nataka usaidizi wako.
Daktari hapo iko sawa. Huyu lazima ataenda leo.
Mimi nataka
Tulieni tu basi. Mtajua kenye mjui hapa.
Sasa mimi nimepata maelezo yenu, nimepata ujumbe wenu na ujumbe nishapata. Ujumbe ni moja tu, ni kwamba wanafurahia chochote ambacho walifanya ama wamefurahia chochote ambacho walifanyia wasichana, wamefurahia. Na ujumbe wa pili ni kwamba mali ambayo ya Charles hawako tayari kupeana. Hiyo ndio ujumbe ambayo nimepata na nimeipokea, na sasa ni upande wangu mimi kuwa pesa pia jibu. Na jibu ni moja tu, na jibu of course wameshajua ni kwamba mnanijua, tumepatana kwa muda fulani, mnanielewa. Wakati nikipeana mwelekeo na uende kombo, unajua ambacho una expect ama ambacho unatarajia. Sawa sawa. Na hata ingekuwa lazima hata kama hizo bidhaa zingekuwa hapa, hizo ambazo mmenyang'anya Charles, lazima bado wangepandishiwa mtoto yangu, kwa sababu vitu ambazo walifanyia wasichana si kitu mzuri, na wangeenda bila kupandishiwa. Sawa sawa. So ni nyinyi sasa, ni nyinyi wenyewe sasa
leo tuwezi.
Sasa unasema hawawezi na ulisema mlipewa maagizo.
Acha tu sisi yetu ni nguvu na hakuna kitu tunarudisha.
Umenipiga kofi hakuna
Haya, sawa basi. Daktari, Wewe endelea.
Yes. Mtoto yangu nimepata ujumbe na haina shida. Majibu yote ni hapa hapa. Na uzuri ni kwamba wako hapa, si ataenda kuwatafuta mahali mbali ama wanaenda kunitafuta, hapana. Sisi tuko hapa, wako hapa. Vyovyote ambazo waliambiwa wanaweza fanya. Lakini mimi niko hapa, matokeo ni hapa hapa. Sawa sawa.
Na sasa leo daktari, wakipewa punishment pia wafanyie hizo vitu, hawatawaifanya vitu kama hizo tena kabisa. Umalizane na wao once.
Namalizana nayo mtoto yangu, namalizana nayo, na hata vile nimekuahidi hawa wasichana pia nitakuwashughulikia. So kila kitu namalizana leo leo leo. Sasa mngekuwa watu ambaye mko na akili na ambacho najua hamuna, kwa sababu mngekuwa na mtu mngekuwa hamungeenda huko. Mngekuja tukae kama familia tumalizane hii mambo kiutu uzima kwa heshima. Lakini sasa badala ya kufanya hivyo nyinyi mkaenda kutafuta usaidizi zingine nje na ambayo mmeona matokeo yake. Sawa sawa. Sasa mtoto yangu, hawa watu vile nilikuwa nimekuambia, lazima wangepanishiwa. Na uzuri wako hapa.
Hawa wanapata kupelekwa ndani, lakini wacha wapanishiwe na ukinge hizo vitu zao zitawahi happen tena.
Sasa hawa nitawapunish.
Tumekula kitu kizuri. Ah, tupanishiwe kwa nini?
Kitu kizuri gani ulikula?
Tumekula vitu mzuri. Kwanza Pamela alikuwa anafanya kazi mzuri sana kuwashika. Pamela unajua kuwashika sana. Ah, huyu anafanya kazi mzuri. Sasa hapa pe tumefika. Hapa pe tumefika, inafaa tufungue hata kama ni kashule.
Waletane
wengine pia.
Ya Umalaya, itwe Umalaya Secondary School. Hawa sana wako sawa.
Sasa malaya ni nani? Malaya ni nani hapa?
Mko sawa. Pamela, kwanza kazi yako ni mzuri. Kwanza ndio unakuwa principal. Mlete wengine.
Na maisha inasonga na mnapata kuwa venye inatakikana.
Huyu ako pesa huyu.
Tulieni sasa mtaona basi. Si mmesema hakuna kitu mtafanyia.
Tunapoteza wakati.
Ngoja.
Tunapoteza wakati. Tunapoteza wakati. Na kuna watu ambao wanahitaji usaidizi wangu. Nikitoka hapa kuna watu ambao naenda kusaidia. Sawa sawa. Kuna wenye napatana nao, kuna wenye naenda kusaidia wako mbali. So na mimi nikiona nimeshapata ujumbe wenu kwamba hamko tayari. Na pia mimi nimewapea ujumbe wangu kwamba lazima mpandishiwe na hizo document zote zirudishwe. Na baada ya hapo watoto niwashughulikie, niwaekee kinga, vitu kama hizi waitendeka tena katika maisha yao.
wakinge,
Sawa sawa.
Namba hata wakipata shida wanakupigia hata ukiwa
popote penye nitakuwa watoto wangu. Sawa sawa, wakati wowote, hata ikiwa saa 7 ya usiku, saa 8. Hata pia Mungu akufungulie uende Amerika, wewe nitupigie. Sawa sawa.
Atawasaidia tu, watakuwa sawa.
Wewe nyamaza, mimi nisikie daktari.
Daktari ukiwakinga hawatakuwa wakisikia utamu.
So mtoto yangu Charles, umesema watoto nimekuambia vilikuwa tumeongea, lazima wapate punishment kwa njia yoyote ile. Unataka wafanye nini mtoto yangu?
Mimi kwa saa hii kiburi wako nayo.
Ama unajua watoto pia wako na hasira kwa hiyo mambo ambayo walipitia. Watoto yangu. Unataka wafanye nini?
Tunataka wabweke. Ndio sababu jana walikuwa wanatuongelesha vibaya, wanatufanyia vitu mbaya, wabweke. Hiyo mdomo ilikuwa inatuambia tutafaulu, tutafanya nini, tutaanguka, ibweke.
Bado ni mtoto.
Tunataka wabweke.
Tunataka wabweke.
Kwa nini?
Unadanganywa na nani wewe?
Wewe unaona mimi naweza bweka? Mimi siwezi bweka.
Sasa wewe umesema tu vizuri hapa, mganga wenu ako na nguvu.
So So Charles, wewe hata ukienda US, mtu akikukosea, pigia daktari simu.
simu nyamaza tuone basi.
Anafanya kazi akiwa hapa.
Hiyo ni kitu tulishaongea na daktari.
So daktari, peana command.
Kuna German Shepherd bwana. Hapa kuna German Ai bwana.
Hamwezi bweka. Na hizo documents hamwezi rudisha.
Hakuna kurudisha document. Daktari huyo hakutupatia document. Document zetu.
Haya mtaona basi.
Ni sawa.
Charles, uko tayari?
Mimi niko tayari daktari.
Wasichana wamesema wanataka wabweke. Wewe uko sawa na hiyo?
Ni sawa, mimi sina shida nayo. Bora mimi punishment.
Hata kilichonifurahisha ile gari mzee yako nayo ndio tulitumia kubeba wasichana tukienda nao.
Huyo mtu aliwaambia mfanye hivyo.
Alituambia tufanye hivyo ndio tusirudishe hizo zingine.
Unaingilia kila kitu na una chochote, wewe unatumika tu. So daktari, mimi nataka comment.
Tulia, unaona venye wewe amegwara gwara.
Mlinigwara. Mimi daktari, mimi nataka tu comment.
Ulikuwa na bahati.
Ni sawa,
kama ni kijana tungekumalizia wewe.
Anaendelea tu kukula pesa yako.
Sawa, wacha Wewe umejuaje mimi
mali ni yetu, mali ni yetu.
tukupange?
Umejuaje na
Acha daktari apange, tuone kama tutabweka. Hatuwezi bweka. Wewe Charles, hiyo pesa yako
huyo wenu si alikupea command, aliwapea command. Mcommand kitu hapa tuone kama itafanya kazi.
Tutacommand tu, wacha.
Alituambia tungojee.
Kuna masaa bado. Ni masaa yake tunangojea.
Hebu command, hebu ni command kama mimi.
Ni masaa tunangojea.
Yaani yenu iko na masaa.
Mmetuharakisha kutuita hapa kabla masaa haijafika, lakini ikifika hata tukiwa hapa hakuna kitu itafanyika. Hata ile gari mnasema nitapiga tu start mimi niende nibebe watu wangu mimi niende, nitawacha hapa.
Mtajisahau nyinyi.
So pia wewe uko na command? Pia wewe uko na command?
Ndio.
Pia wewe uko na command?
Tena mbaya sana.
Hebu command kitu. Hebu ambia hawa muende na wao tuone kama wataenda.
Hakuenda tutaenda nao.
Wapi?
Tungoje ni tusaifike bwana. Tunaenda.
Ona wanajaribu kugeuza story. Si utumie command, umeambiwa utumie.
Yaani command yenu iko na masaa.
Daktari.
Yes.
Sasa si mmeambiwa mtaje hizo vitu mnafanya ama mpewe punishment Mulete hizo document za Charles na hizi vitu kama hizi zenye hamtawahi fanya tena kabisa. Ndio lazima mpewe punishment kwa hizi vitu zenye mlifanya na daktari. Na daktari sasa atakinga hawa na hakuna kitu mtawahi fanya tena.
Anawakinga aje? Anawakinga na akitoka tu hapa mimi nachukua tena.
Tutaona basi.
Kwani tulimuibia? Hatukumuibia, yeye ndiye anataka kutuibia.
Ndio.
Si mmesema mtabweka.
Hatuwezi daktari atuibie tukiangalia hivi.
Hamtabweka.
Hata sisi
Daktari, mimi nangoja tu, mimi nangoja kwako daktari.
Eh?
Uko tayari?
Mimi niko tayari daktari.
Tayari kabisa. Wamesema wabweke, uko sawa na hivyo?
Nataka wabweke kabisa.
Sawa sawa.